Mtazamaji, waathiriwa wa mkasa wa Mai Mahiu wamelaumu serikali kwa kuwatelekeza na kukosa kutimiza ahadi za kuwasitiri upya mwaka mmoja tangu kufanyika kwa mkasa huo. Wakizungumza katika ibada ya makumbusho iliyoandaliwa na wahubiri kutoka Mai Mahiu, shirika la reli limetakiwa kuwajibika kwa kukosa kuondoa mchanga uliokuwa umekinga handaki la reli na baadaye ukakusanya maji hayo yaliposababisha maafa. Anavyoarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmweni kwamba makumbusho hayo ya kwanza yalifanyika pasi na viongozi wa eneo hilo kuhudhuria.
Karimi amekuwa mgeni kwa vituo tofauti tofauti ya hospitali kwa mwaka mmoja sasa tangu mwanawe mwenye umri wa miaka 11 kuvunjika mguu kwenye mkasa huo wa Aprili tarehe 29 mwaka wa 2024.
Na mimi siwezi simama niseme ati nimepata usaidizi ya serikali. Mimi ndio nazisimamia hospitali. Nimejaribu kwenda hadi kwa MP. Last year aliniambia hakuna pesa madam. Sasa nashindwa. Naweza simama niseme mimi niko na serikali kweli?
Kwa mwaka mmoja sasa, mwanawe amekosa kuelekea shuleni baada ya kufanyiwa upasuaji zaidi ya mara moja.
Ifaro ya Nakuru. Huko ndiko aliwekewa chuma zake za kwanza. Kuja zikamharibikia, akatolewa Naivasha. From that time nianzia process tena ya kumpeleka hospitali, mguu akitembea ilikuwa unapata anko mbili. Kaenda mara kama tano Naivasha wakimtengeneza, anamweka plaster, anatolewa.
Niliweza kupoteza bwana yangu na watoto wawili na sikuweza kupata mtoto mmoja. Alikuwa mtoto msichana wa miaka 2 na hata hatukusaidiwa na serikali kutafuta ama nini. Hiyo kitu huwa inatuuma sana.
Shirika la reli imetakiwa kuwajibikia maafa ya watu 63 yaliyotukia, wakilaumiwa kwa kukosa kuondoa mchanga uliokuwa umekinga handaki la reli.
Due to the dangers of heavy rains and blockage and landslide during the rainy seasons, this dark tunnel was thus under 24 hours surveillance, expectations which were never met, negligence, defiance that resulted to breach of duty of care.
Ukosefu wa serikali kutimiza ahadi za kuwasitiri waathiriwa umezidisha uzito wa makovu walizoachwa nazo.
Have you failed to honor the pledge of Kenya shillings 300 million promised on May 9th, 2024 through the Ministry of Housing for the rebuilding of new houses for our people? Why promise and not deliver?
Were presidential directives mere words that bore no fruit?
Ruth Sarmwe Chesenge, NTV.